Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwa wale ambao wanapenda kujifanyia visomo nyumbani, kujifanyia maombi, wakajisomea dua, ni jambo zuri sana kujenga utaratibu kama huu. Lakini wengi wamekosa matokeo kwa dua zao wanazojifanyia, kwa swala zao au kwa visomo, na wapo ambao wametoa sadaka kutokana na matatizo yao, wamejitolea sadaka ili matatizo yawaondoke, lakini matatizo hayajawaondoka. Na wako ambao wameenda kuchimba madawa wakayatumia. Ndugu zangu, tunakosea kwenye sehemu moja muhimu sana katika vipengele vyote hivi, kipengele cha nia. Ndugu zangu, haya mambo ya kitabibu ni mambo ambayo yamekaa kichawi kichawi hivi hivyo, hata nia zake zinavotiwa hazitiwi nia kikawaida kwamba ukasema tu natia nia tu hapa, natumia dawa nipone, nitapona. Haiwezekani ukatia nia hivyo alafu ukategemea dawa ikupatie matokeo kwa 100%. Ndugu yangu, hapana. Ziko njia. Nia ya mtu inakuwa imebeba vipengele vitatu ndani ya nia. Kipengele cha kwanza, nia lazima iwe imebeba maapizo, iwe ina maapizo ndani. Lakini nia iwe ina kauli nzito, lakini pia nia iwe ina egemezi. Maapizo, kauli nzito, egemezi. Dawa yako unaitumia umeiegemeza kwa nani? Sadaka yako unaitoa ina kauli nzito? Vitu hivyo vitatu ni vitu vya kuzingatia sana ikiwa unataka kuweka nia. Sasa mimi nimekuleteeni nia, maneno mahususi ya kutumia wakati unaweka nia mazuri. Uyatumie maneno kama haya, au kama utabadilisha, lakini yawe na mfumo kama huu. Kwa mfano, wale ambao wanaomba ufalme, lakini pia wanawaombea watu, wewe ni mganga, shekhe, unamwombea mtu, waweza kusoma dua ifuatayo. Kwa mfano, kwa Kiswahili tu ukasema: ewe Shafii, ewe Muafi, yani ewe mponyaji, ewe mwenye kutoa afya, naweka mkono wangu kwa fulani, au naweka mkono wangu hapa kwa yakini kuwa hakuna ponyo ila linatoka kwako. Ondoa udhia huu, au muondolee shida zake hizi na hizi na hizi, na urejeshe afya yake. Hii utaona maneno mepesi, lakini ndani yake yamebeba vitu vitatu nilivyovisema. Lakini pia waweza kufanya nia kwa ajili ya kufungua vifungo vya kiroho. Wengi mna vifungo vya kiroho vingi sana. Waweza sema kwa utukufu wa maneno ya Allah yaliyotimia, na kusudia kufungua kila fundo lililofungwa, eza kwa uchawi au kwa hasadi za viumbe. Nafungua husda na vijicho, kila kilichojificha kiondoke, na kila kilichoharibika kirejee katika asili yake ya kheri. Haya maneno haya ni maneno mazito sana. Apati mtu kuomba kupitia haya isipokuwa ufanikiwa. Waweza kuombea dua maji kwa nia ifuatayo, pamoja na dua zako ulizopanga, lakini tanguliza maneno haya: nia yangu kwa maji haya ni kuyafanya kuwa dawa na nuru kwenye mwili wangu. Kila tone litakaloingia mwilini mwangu likasafishe sumu na maradhi ya ndani na giza la nafsi kwa idhini ya Allah. Pia hivyo nzuri sana. Alafu ukasoma na dua zako au ukanuiza kwa nia ya mtu mwingine, pia inakuwa nzuri sana. Lakini pia manuizi ya kinga, waweza wewe kuomba, najikinga na ninakinga nafsi yangu hii kwa ngome ya Allah isiyoshindwa. Kila shari inayokuja na usiku au mchana iwe ni baridi na salama juu yangu, kama ilivyokuwa moto kuwa baridi kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Waweza nuiza nia kama hii nzuri sana. Lakini pia kwa wale ambao wanatoa sadaka, wataka kutoa sadaka, waweza kuinuia, waweza kusema ewe Mola wangu, nakusudia kutoa sadaka hii iwe kinga na kiondoa maradhi. Badilisha kila senti kuwa afya na kila heri iwe shifaa kwa mwili wangu na familia yangu. Au kama watoa sadaka labda ya damu, kuwachinjia watu kwa ajili ya.
Sadaka mbuzi, ng'ombe. Waweza sema badilisha kila damu, kila tone la damu iwe ni heri na shifa kwa mwili wangu, mimi na familia yangu, mimi na mambo yangu, mimi na biashara yangu na vitu vyangu vingine. Lakini pia nia nzuri, manuizi mazuri kwa ajili ya kuondoa giza. Waweza kunuia kwamba ya Allah, ingiza nuru yako katika moyo wangu na akili yangu. Kila giza na hofu na simanzi linikimbie mbele ya nuru yako ya ukweli. Rejesha utulivu, sakina ambayo inatoka katika nyoyo za waumini. Wallahi hii ni katika manuizi mazuri sana. Lakini pia waweza pia kunuia madawa ambayo mnachuma, unatumia madawa ya asili. Waweza kunuiza dawa za mizizi, dawa za kienyeji. Waweza kunuia nia nzuri sana. Manuizi mazuri kunuia dawa za kienyeji. Nimechukua mzizi huu ni kama sababu, au nimechukua sababu hii kupitia mmea huu ulioumba wewe, lakini nategemea msababishaji wa tiba ambaye ni wewe. E Mola wangu, weka siri ya tiba yako katika mchanganyiko huu wa dawa hizi, wa mzizi huu, uwe ni tija kwa wagonjwa au uwe ni tiba kwa wale ambao watatumia. Kwa hiyo ni nia nzuri sana mujarabu, ndugu zangu. Lakini muhimu pia, lakini pia pana manuizi ya kuondoa athari za maneno. Kuna midomo ya watu wanaongeongea. Kwa hiyo unaweza kunuiza kwa kusema ninafuta kila neno baya lililonenwa juu yangu au lililonenwa juu ya afya ya huyu mtu. Nazika kila kauli ya kukatisha tamaa na ninapanda mbegu upya ya uhai na ustawi. Mimi ni mzima kwa uwezo wa Allah. Basi.